Turejee hapa Nairobi ambapo familia za mitaani zimekuwa zikiendelea kuongezeka katika mitaa ya Nairobi ambapo wengi wao huzurura bila ya kuwa na makazi ya kudumu. Wengi wakiwa na watoto wanaozaliwa mitaani, hali inayoendelea kwa vizazi vya familia za mitaani.
Katika kila kona ya jiji la Nairobi, maisha ya barabarani ni hali ya kawaida. Mamia ya watoto na watu wazima huamka kila siku bila ya uhakika wa kupata mlo, usalama au makazi. Katikati ya soko la Toi, katika eneo la Kibra, eneo linalojulikana kwa shughuli nyingi na changamoto tele za kijamii, hali ya maisha kwa familia za mitaani ni ya kusikitisha. Lakini katikati ya haya yote kuna mwanga wa matumaini unaoibuka kutoka kwa mashirika ya kibinafsi na serikali. Miongoni mwao ni shirika la Springs of Life Children's Restoration Center.
Watoto wale wako na mahitaji na haswa watoto wa kukaa kwa mitaa, wale hawana makao. Na ndipoza wakati huo tulipoanzisha kanisa, baada ya mwaka mmoja ama mbili, tukaanza kulisha watoto wale ambao hawana makao, wale wanakaa kwa street, tukaanza kuwalisha na tunawapea manguo.
Usimamizi wa kituo hiki unasema kimesomesha watoto zaidi ya 1000, lakini kutokana na changamoto ya uhaba wa mabweni na karo, mwaka huu kituo hiki kimepokea watoto 7 tu wa mitaani.
Hata kulipia school fees sasa, kwa sababu nimesema Children's Home imekuwa kubwa, tuko na watoto ambao wamesoma kutoka primary school mpaka university, kuwalipia university fees inakuwa ni shida kubwa sana.
Paul ambaye ni meneja wa shirika hilo na mmoja wa vijana waliookolewa kutoka maisha ya mitaani, anatueleza kuwa wanapokea watoto wa aina mbalimbali wakiwemo walio na matatizo ya afya ya kiakili, utapiamlo pamoja na waliotupwa wakiwa wachanga sana au walioambukizwa virusi vya HIV.
Mimi kwa sababu mimi tulianzisha tukiwa vijana wanne, tulikuja mapema kidogo wakati ilikuwa registered hapo mwaka 2000. Hatuna branch nyingine kwa sasa, but kwa sababu ya space, hatuna space, tunajaribu kutafuta funds na donors. Tulipata kashamba, tulidonatiwa kashamba huko Konza, Kima, mahali panaitwa Kima. So ndio tunapandanga tumaindi, tumaragwe, tukiweka irrigation ndio watoto wapate kula, ndio at least tusikue tunaomba, tunajaribu kufanya ile kitu inaitwa self sustainability.
Ni hadithi ya maumivu, matumaini na mapambano ya kila siku, lakini pia ni ushuhuda kuwa pale ambapo serikali haijafika bado kuna watu wenye nia njema ya kuwasaidia wengine. Serikali iliunda hazina ya kurekebisha familia za mitaani mwaka 2003, lakini miaka zaidi ya 20 baadaye familia za mitaani bado zipo mitaani.
People in the street. And so the government looking at the right of persons, which is in the constitution, economic and social equality, where a person has a right, and also looking at the rights for children under the Children's Act, where a person should have at least some home. So the government saw it fit to set up this Street Families Rehabilitation Fund.
Juhudi za kuwaondoa familia hizi mitaani zinaendelea, huku serikali ikidai kuwa idadi yao imepungua. Hata hivyo, bado kuna uhaba wa rasilimali za kutosha kuwapa maisha bora mbali na mitaani. Barabara hii na nyinginezo jijini Nairobi ni sehemu ya kupita tu kwa baadhi ya watu, lakini kwa wengine ni sehemu wanayoita nyumbani kila siku. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka jiji la Nairobi, jina langu ni Dahira Ahmed.
Taarifa hiyo inatufikisha majira ya saa 7 na dakika 22 kulingana na kronometa yangu, muda ambao unapata fursa ya kumeza mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.